Sasa ODM, ODM, Linda Ground. ODM tunasema tuko tayari. Ya pili tunasema Linda Ground. ODM, ODM. Asante, asante, asante sana Gavana Baraza na Chair, na mimi nimekushukuru sana kufanya organization ya delegates wote wa Kakamega wale ambao wamefika hapa. Na leo asubuhi niliitwa huko Butere, na nilipoitwa huko mimi nilienda huko kukula kidogo lunch, breakfast. Lakini sikiliza, lakini nilipofika huko nikapata kuna halaiki ya watu wamenasema hawa pia ni delegates. Sasa tuliongea kwa sababu hawa pia ni watu wetu wa Kakamega. Mimi niliongea na hawa, na mimi nilikuwa na Waziri Oparanya, nilimleta hapa akuje aseme ya kwamba sisi tunataka Kakamega moja, kwa sababu nimeongea na chairman Baraza. Baraza hana neno, yeye anasema Kakamega ni lazima iunganishwe iwe kitu kimoja. Kwa hivyo sijui kama Gavana Oparanya bado ako karibu, aje hapa aseme mwenyewe. Lakini
Hapana, hayuko, alitoka kidogo na ndege, hayuko.
Okay, I know. Lakini mimi nina furaha tele. Nyinyi wanachama wa ODM, hii ni kuonyesha ishara ya kwamba chama hapa Kakamega ni imara. Nikienda kile mahali naona watu wanasema ODM. Nikienda kila mahali naona watu wanasema nini? ODM. Wale ambao walikuwa wananiambia ati chama imeyoyoma Kakamega, chama imekuwa goigoi Kakamega, wale walikuwa wanasema uongo. Leo nilikuwa nasikia ile nyimbo inasema lero lero ni lero, lero lero ni lero, ambole Mkamba ni mubei, ambole Mkamba ni mubei.
Pana leta mchanganyiko. Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi
Inawezekana.
Leo ni leo.
Haya, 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 asante, asante sana. Leo ni leo, leo ni leo, kwa sababu tumekuja hapa kuimarisha chama. Tunataka chama yetu ibaki kuwa chama kikubwa kushinda vyama vingine vyote katika Kenya mzima. Tunawasema sisi, mimi nimempatia mamlaka hiyo, mamlaka ambayo ilikuwa ya ndugu yangu mpendwa Raila Amolo Odinga, lakini vile ametuacha, alituacha kwa ghafla. Lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla. Mimi sikujua, lakini vile nimewekwa, nitachukua hiyo ngao na hiyo mkuki nitaibeba na haitanishinda ikiwa nyinyi mtaniunga mkono. Wangapi wananiunga mkono niendelee?